Wa mbinguni ameandaa kwa ajili ya wateule wake. Naomba ukaweze kusimama kwa miguu yako tunapoenda kumwabudu Bwana, tunapoalika uwepo wake. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mbele za Bwana, ukamwambie Bwana, kipindi hiki tunapoingia katika neno, wacha ukweli wa neno la Bwana na nguvu za neno la Bwana na uhai wa neno la Bwana ukafanyike dhahiri katika maisha yetu. Usikubali neno likuje lipite kama lijafanyika mbegu katika maisha yako. Sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu wangu, niko tayari, niko tayari, niko tayari, unitumie kama upendavyo. Niko tayari, mwambie Bwana, moyo wangu uko wazi, tayari kupokea kutoka kwako. Mioyo yetu iko wazi, unaponena nasi mchana.
Leo. Paza sauti yako, mwambie Bwana, unapozuru wengine usinipite. Mwambie ninakuhitaji. Oh Jesus, ninakuomba Baba, Mungu wa Eliya, unaonaye sirini Baba, utusaidie. Ninakuomba Baba, Mungu wa Eliya, uonaye sirini Baba, utusaidie. Imba. Baba, tunakuomba Baba, Mungu wa Eliya, uonaye sirini Baba, utusaidie. Baba, ninakuomba Baba, Mungu wa Eliya, uonaye sirini Baba, utusaidie. Baba, asante Yesu, hakuna kama wewe, unatawala milele na milele.
Asante Jehova, asante Mungu wa Eliya, unayeona sirini na unatenda kwa uwazi.
Oh Jesus.
Asante mfalme wa wafalme, asante Jehova.
Asante Bwana, hakika unaenda kuonekana.
Na Baba, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Bwana, tunasema ni asante Jehova.
Oh Jesus.
Baba, tunakushukuru maana umetuongoza hatua zetu, tumeingia katika hekalu lako Bwana, ili kuweza kuwa na ushirika na wewe na kusikia neno lako Baba, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Shukuru Bwana, tumekuona katika maabudu Bwana, tumekuona katika sifa, na ni wakati mwingine Baba tunaenda kusikia neno lako.
Oh Jesus.
Mtumishi wako Baba umemwandaa kwa ajili ya wakati kama huu Bwana, ili aje kuachilia neno kwa ajili ya maisha ya mtu hapa.
Bwana Yesu.
Acha neno lako Baba liweze kubadilisha maisha ya mtu. Wacha neno lako Baba mchana leo liweze kujenga mtu na kumuinua kiwango nyingine tena Bwana. Maana Bwana kuna mifupa mikavu Bwana, tunaitabiria uhai.
Oh Jesus.
Baba, kuna uhai mahali hapa jioni asubuhi ya leo Bwana. Nasema ni asante kwa ajili ya mfalme wako Bwana.
Asante Yesu.
Tunakushukuru Bwana mabwana, nasema tu ni asante Baba.
Asante Bwana.
Baba, umetutetea tokea Baba Jumapili wiki nzima tumekuona Bwana.
Hakuna kama wewe.
Umetuepusha na mitego ya adui Baba, tunasema ni asante. Umevitegua vyote Baba, nasema tu ni asante Jehova.
Asante Yesu.
Tunakushukuru Bwana kwa wakati mwingine Bwana.
Oh Jesus.
Baba, acha neno lako lipate Baba mkuze kuja katika kilindi cha mioyo yetu Bwana. Na Baba, namleta mtumishi wako mbele zako asubuhi ya leo Bwana. Tazama Mungu wangu umemwandaa kwa ajili ya wakati kama ile, aje kuachilia neno kwa ajili ya maisha ya mtu Baba. Mungu wangu mtumie kama chombo Baba asubuhi ya leo Bwana.
Ndiyo Bwana. Nitumie Yesu.
Tusimuone yeye bali tukuone wewe Bwana.
Oh Jesus.
Maana Mungu unanena kupitia kwake Jehova. Ndio maana ulimwandaa kwa ajili ya wakati huu Baba. Mtie mafuta mabichi Jehova wakati huu Baba. Na Mungu muinue kiwango nyingine Jehova. Acha Mungu neno lako liweze kushuka kwa nguvu Jehova. Utukufu wako ushuke mahali hapo kupitia kwake Jehova. Mtumie tu Bwana kama chombo Jehova. Na Baba nakushukuru maana unaenda kumtumia kwa njia iliyo kuu. Ni yule naye tunakataa mahali hapa ni mwovu shetani. Tunakataa kila maroho Baba inayeinuka kinyume wakati wa maombi Baba.
Tunakataa. Yes.
Wakati wa neno kuna maroho inainuka Baba.
Hana mamlaka.
Kuna kukosekana na utulivu, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh Bwana Yesu.
Na Baba tunasema ni asante na liinua jina lako na kulitukuza.
Asante Bwana.
Maana Mungu utaenda sifa zote tutakuregeshea. Maana umetenda tayari Bwana. Tunaamini Baba katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Makofi ya juu na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Makofi ya juu na vigelegele.
Waliokaa tusimame jamani, pamoja na watoto tusimame tuweze kumpigia Yesu makofi, kwa sababu ya umbali tumefika, ni kwa sababu ya mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Makofi ya juu na vigelegele. Asante, asante, asante. Chukua kiti chako. Bwana Yesu asifiwe. Uko salama? Habari ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Hakika unaenda kubarikiwa siku ya leo. Makofi na vigelegele. Kama umekuja, kama unatarajia, nataka nikwambie unaenda kutoka kwa yale malango kama umebarikiwa, mtu wa Mungu. Makofi, makofi. Kwa wageni wetu tunawakaribisha katika nyumba ya Bwana. Tuwapigie wageni wetu makofi. Makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unikumbuke. Unikumbuke. Yesu, naomba usinipite, usinipite. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kuimba nyimbo hii bila vipaza sauti, bila haleluya, bila keyboard. Amen. Mungu alikupatia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kwenda kuimba nyimbo hii, maana wiki ya jana nilipata ushuhuda tatu ambazo jamani si za kawaida. Kuna mtu alitoka kwa gari akiwa mzima na alipata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto alikuwa aende afanyiwe operation akatoka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia shetani ilikuwa inataka kuizika, lakini Bwana akawatoa wazima. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaenda kutoka mzima. Yesu, naomba unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuko Septemba.
Amina.
Mungu atakukumbuka. Wakati walimzika Yesu, walinena maneno. Bwana Yesu asifiwe. Wakaweka jiwe na wakaweka muhuri. Haleluya. Ninajua umekuja na vyeti vyako.
Amen.
Na kama hujakuja na vyeti vyako, kitambulisho chako kimetosha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pesa zinawekwa mahali pana giza. Haleluya. Mwambie jirani, hebu toa hiyo mfuko. Toa hiyo kipochi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakalia pesa zinaona giza. Isaya anasema nitaenda mbele zako nisawazishe mabonde na milima na mlango ninaenda kuweka wazi na nitakupatia hazina zilizokaa pasiri pa giza. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda benki lazima uende na ID. Haleluya. Mwambie jirani, lazima uende na kitambulisho, ili yule jamaa yuko pale kwa tela, pale kwa bank, atazame ni wewe ndio unastahili upewe hizi fedha. Haleluya. Kisha anafungua safe.
Haleluya. Mwambie jirani, pesa hazitaki mwangaza. Ni wewe uwe na mwangaza ndio uzichote. Ah, unikumbuke. Bado hamujaimba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akawa yuko jela, akasaidia watu wawili, mmoja akarejeshwa kazi. Sara, nisalimie. Mungu akukumbuke. Haleluya. Haleluya. Mmoja akarejeshwa kazi na mwingine akaenda akanyongwa. Na Biblia inasema Yusufu akawaambia watu hao, munapoenda kwa Farao, haleluya, munikumbuke. Shida ya wanadamu wote huwa wanasahau. Usiweke tumaini lako kwa wanadamu. Piga makofi. Weka tumaini lako kwa Bwana Yesu. Jamaa akamsahau Yusufu kwa matendo ambaye alimtendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu angalia juu. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana anaenda kukumbuka. Unaenda kutoka mahali hapa na kibali cha ajabu. Unajua hii neema kama uitambui ni shauri yako. Utakuja kuitambua siku ile uko nje. Lakini ukiwa hapa nataka uitambue. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nimepata ushuhuda tatu zenye uhai. Mtu apate ajali na atoke mzima. Yaliyochukuliwa Bwana anaenda kukurejeshea. Haijalishi walikuficha wapi, walizika vitu zako wapi, leo naenda kuzichukua mahali hapa, maana mlango uko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuimbe hiyo nyimbo mara ya mwisho. Haleluya. Unikumbuke.
Unikumbuke.
Sauti yako.
Unikumbuke.
Yesu. Weka mikono yako.
Unikumbuke.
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 Yesu naomba. Usinipite. Usinipite. Yesu naomba. Fungua nami kitabu cha Esta mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi 16. Ninaenda kusoma kwa upesi nikirukaruka, na ninaamini kwamba Bwana anaenda kukutenda mema siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tena kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada ya kukumbukwa na Bwana. Biblia inasema ya kwamba siku hiyo hiyo Mfalme Ahasuero alimkabidhi Malkia Esta mali yote ya Hamani, adui ya Wayahudi.
Esta akamjulisha mfalme kwamba Mordekai ni jamaa yake. Basi tangu wakati huo Mordekai akaruhusiwa kumwona mfalme. Mfalme akavua pete yake ya muhuri alivyokuwa amemnyang'anya Hamani, akampa Mordekai. Esta naye akampa Mordekai mamlaka ya juu ya mali ya Hamani. Mstari wa 3 Biblia inasema, kisha Esta akazungumza tena na mfalme, akajitupa chini miguuni pa mfalme, huku analia akimsihi mfalme aukomeshe mpango mbaya ambao Hamani wa uzao wa Agagi alikuwa amepanga dhidi ya Wayahudi. Mfalme akamnyoshea Esta fimbo yake ya dhahabu, naye Esta akasimama na kusema, ukipenda ewe mfalme, na kama unanijali na ukiona inafaa, tafadhali toa tangazo la kufutilia mbali mipangilio ambayo Hamani alikuwa ameamuru itekelezwe. Eka alama mstari huo wangapi? Watano. Weka alama, maana ujumbe wangu uko mahali hapo. Mipango hiyo ni ile ya mwana wa Hamedathi mzawa wa Agagi aliyopanga ili kuangamiza Wayahudi wote katika mikoa yote. Maana ninawezaje kuvumilia kuona watu wangu wakiangamizwa na jamaa zangu wanauawa? Mstari wa 7 Biblia inasema Mfalme Ahasuero akamwambia Malkia Esta na Mordekai yule Myahudi, tazameni, nimempa Esta mali yake Hamani, naye amekwisha mnyonga kwa sababu ya njama yake dhidi ya Wayahudi. Mwaweza kuandikia Wayahudi lolote mpendalo. Tena mwaweza kuandika kwa jina langu na kutumia muhuri wa kifalme, kwa sababu tangazo ambalo limetolewa kwa jina la mfalme na kupigwa muhuri wa mfalme haliwezi kubadilishwa. Haleluya. Basi mnamo siku ya 23, weka alama mahali hapo pia. Basi mnamo siku ya 23 ya mwezi wa tatu itwao Siwani, Mordekai aliutwaa makatibu wote wa mfalme akawaagiza waandike barua kwa Wayahudi na wakuu, watawala na maofisa wa mikoa yote 127 kuanzia India mpaka Kushi. Bwana Yesu asifiwe. Malango ya kimataifa yako wazi kwa ajili yako. Makofi na vigelegele. Nasema malango ya mataifa ya ulimwengu yako wazi. Barua hizo ziliandikwa kwa kila mkoa katika lugha yake na hati yake ya maandishi, hali kadhalika kwa Wayahudi. Mordekai alikuwa ameandika barua hizo kwa jina la mfalme Ahasuero, akazipiga muhuri kwa pete ya mfalme, na walizozipeleka walikuwa matarishi, walipanda farasi wenye nguvu, wakaenda kasi. Wacha nisome mstari wa 16 ili niweze kuhubiri neno la Mungu. Hapo Wayahudi waliona fahari, heshima na furaha, wakajisikia wenye nafuu na ushindi. Na Bwana abariki maandiko yake. Nisaidie hiyo sauti jamani. Nisomee kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 9 pekee.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali Wasema uongo.
Mstari wa 9 na 8 na 9 pekee.
9. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Bwana amekupenda. Kibali cha Bwana kiko juu ya maisha yako. Haleluya. Baraka za heshima unatoka nayo leo mahali hapa. Waliokudharau watakusalimia na heshima. Wangapi wamekuwa mahali hapa wiki jana? Wache niulize tu swali. Wangapi wamefunga siku moja, siku mbili, siku tatu? Tuwapigie wale wamefunga siku 3 makofi. Tuwapigie wale wamefunga siku 2 makofi. Tuwapigie wale wamefunga siku moja makofi. Kisha tuwapigie wale hawajafunga kabisa makofi mfululizo, ili Bwana akawatie nguvu, ili wakajue ya kwamba kuna nguvu katika maombi. Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba mengine hayatoki bali kwa kufunga na kuomba. Asante mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sasa kwa vile wale hawakuwa, wache niregee nyuma kidogo. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie ya kwamba dunia tunayoishi ni safari. Na hii safari, watoto wa Mungu, jamani, asilimia 99.9 watu wako kiroho. Mwambie jirani, wacha kutembea tu, kuwa na mahali ambapo unanenewa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba mtoto wa Mungu, chochote unachokiona mahali hapa lazima ukilipie gharama. Ukitaka ndoa nzuri, lipa gharama. Ukitaka huduma nzuri, lipa gharama. Ukitaka cheo pale kazini, lipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Maana usipolipa gharama, basi utakanyagwa na hii dunia. Shetani ashindwe. Sasa Esta alikuwa ni yatima, na alipokuwa yatima alikuwa na mjomba wake ambaye alikuwa anamwelekeza katika njia za Mungu. Haleluya. Usipatie mtoto pesa, mpatie neno la Mungu. Nasema usimpatie mtoto pesa, mpe Mungu, na pesa na vitu vyote atavipata. Piga makofi kama unataka kupiga makofi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea kuhusu mifupa mikavu. Kama kungekuwa kuna kelele, mifupa ingesongamana. Oh, unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke. Usipokuwa mwana maombi, sahau baraka. Lazima kuwe na kelele. Kelele ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambao unatarajia simu, tayari huyo mtu anakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba tayari anakutafuta. Siku moja Na wazee walimwona mwanamke mmoja, wakampeleka kwa Yesu, wakawa wamebeba mawe ya kwamba wamtandike afe. Wakamleta kwa Yesu mama yule. Mama yule akapiga magoti. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia Yesu ya kwamba huyu dada amezini, nimekuja kukuletea habari njema. Ukitaka ushindi, jamani, piga magoti, tafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Dada huyu akawa na kaka analia jamani, na Yesu alipomtazama, Yesu naye akapiga magoti, akaanza kuandika chini, akaanza kuandika chini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unamtafuta Yesu kwa maombi, mtoto wa Mungu, Yesu anakumbuka wakati alikuwa anakimbia akienda mlimani kuomba ili atafute kibali. Dada huyu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu njoo. Njoo, haleluya. Piga magoti. Watu wakabeba mawe, wanataka kumpiga dada, lakini Yesu naye akainama.
Oh yes.
Akasema tunataka tuone kama jamaa watakupiga.
Asante Yesu.
Biblia inasema Yesu akawa anaandika, anabadilisha story. Yesu wetu ni mzuri, si mpaka uvae macheni ndio mwendee.
Amen. Glory.
Yaani anataka uende na wapi?
Magoti.
Haleluya. Yaani ni mfalme, mtumishi wa Mungu. Yesu ni mfalme, lakini ukitaka kumwahi
Magoti. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumpata Yesu Elizabeth, pole, fanya nini? Joan, fanya nini? Ako katika kiti cha enzi, lakini ukimtaka mtumishi wa Mungu Samuel, utampata wapi? Utamtoa kwa kile kiti aje wapi? Hawa jamaa wakabeba mawe, wanataka kumrarua huyu binti. Yesu akaenda akainama, akajiweka level moja na huyu dada, akasema kama mtu, haleluya, hajawahi fanya kitendo kibaya, naanze kumpiga dada huyu mawe. Bwana Yesu asifiwe. Waliokupiga mawe, Bwana Yesu asifiwe, watakubebea hayo mawe ukijenga nyumba. Bwana kubariki. Nasema watakubebea hizo mawe ili wakuwekee ngazi ya kuona ng'ambo ya pili. Wakati wowote unapitia hali ambayo si ya kawaida, piga magoti.
Amina.
Esther akapiga magoti kwa siku 3, hakuna kula, kula kunywa, maana lile jambo lilikuwa ni hatari sana. Sasa mtu aje akwambie nitakumaliza kesho, utalala, utatafuta pasta. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akawa anahubiri, anasema tusikumbuke ya kale, wacha yale ya kale yawe mafundisho. Na pia tukiomba Bwana tuinue, Haleluya. Unakaa starehe, basi huwezi kwenda mbele, maana utajisahau. Siku zote mwambie Bwana, nipatie mali ambayo sitakusahau. Sitasahau kwenda kwa nyumba yako, sitasahau kwenda ushirika, sitasahau kusimama na kazi ya Bwana. Maana mapochopocho yakiwa ndani ya nyumba, watu hawaji kanisani, watu waendi shirika. Lakini nataka nikwambie, Mungu wetu ni wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Esta, nafikiri umepata habari sasa, akapata kibali mbele ya mfalme, na adui alikuwa Hamani. Nikasema shetani hubadilisha majina yake. Wakati wa Musa alikuwa Farao, wakati wa Esta na Mordekai alikuwa Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu pia yuko na jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninakusihi katika jina la Yesu, tumtafute Mungu kila wakati bila kukoma. Biblia inasemaje? Nitataka mtu anisomee kwa upesi upesi ndio niweze kwenda kwa haraka nimalize. Nataka ikifika saa 7 niwaombee twende nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hicho cha Esta mlango wa 8. Nisomee.
Tusoma kwa uwezo wa Bwana. Esta 8 kuanzia 1. Siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esta nyumba yake Hamani, yule adui ya Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esta alikuwa amedhihirisha alivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hamani alikuwa katika ikulu ya mfalme, na huyu Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote pamoja na Mordekai na Esta. Mtoto wa Mungu, wewe ambaye unaomba, usiwache maombi. Hayo maombi ambayo unaomba yanasaidia sana watu wengi. Dada, usiwache maombi. Kijana, usiwache maombi. Mtumishi wa Mungu, usiwache maombi. Siku ile utawacha maombi ndio utajua kwamba adui yuko. Ujue maombi yako watu wengi wanategemea hata pale unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mordekai alimjua yule adui, akamfahamisha Esta na akafunga. Na Biblia inasema Hamani akanyongwa, na kabla hajanyongwa, mtoto wa Mungu, Hamani alifanya mambo mabaya sana. Hichi kitabu ambacho tunasoma kiliandikwa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na mpaka leo tunakisoma na tunapata uzima. Chochote kimeandikwa, mtoto wa Mungu, kina nguvu. Hamani wakati alikuwa katika uongozi aliandika, amina, Wayahudi wote wauzwe,
Amen. wauliwe,
waangamizwe na wauawe. Kisha huyu huyu Hamani akatoa sadaka na akapewa na muhuri, pete ya mfalme, kwamba hawa jamaa hawatoboi. Mstari wa pili inasemaje?
Mstari wa pili. Basi mfalme akaivua pete yake
Aliyempokonya Hamani akampa Mordekai. Naye Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani. Tena Esta akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake.
Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda huyu binti Esta. Wakati mjomba wake alimfunulia hatari, alipata ufunuo zaidi. Nasema baba yako, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upate hekima zaidi. Kama nikufundisha neno la Mungu nikikuweka pale, hata mimi pia ninafurahi, ninasema kuna ufunuo fulani nimepata na kwa mtoto wangu. Mama Damian, piga makofi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaimba, unaimba. Unaweza yote,
Wewe mwamini,
unaweza yote,
hakuna
kile nachojua. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza.
Haleluya. Tunataka ulete uimbaji mpya. Esta akapata ufunuo. Unajua Mordekai alikuwa na sadaka, lakini Esta alifanya akaingia katika ikulu ya rais, ya mfalme. Unaweza kuwa unaomba dada, ndugu, kijana, lakini maisha yako bado ni ya kuombaomba, ni langoni. Watu wanaokutafuta mtoto wa Mungu, wewe ninakwambia ufunge, hutaki kufunga. Watu wanafunga, hata shetani mwenyewe anafunga na anatoa sadaka ili akumalize. Shetani ashindwe. Mwambie jirani, toa uzembe kwa nyumba ya Bwana. Wewe wacha mchezo na maisha yako wewe. Mwambie wacha mchezo wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Esta akapata ufunuo. Haleluya. Akaenda akamlilia mfalme, akagaagaa. Akamwambia kuna kitu nataka unifanyie bana. Ni nini hicho? Kuna maandishi yaliandikwa. Sheria yoyote ya Kenya huwa inapelekwa wapi? Bungeni.
Bunge.
Kama juzi vile mliona jamaa vijana walitoka, haleluya, wakakataa hiyo sheria ikabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana walisema tutakufa ndio, lakini hiyo sheria ya kutunyonga hatukubaliani nayo. Bwana Yesu asifiwe. So kama mfalme mwingine angeingia, Charles, uko smart bwana. Tupigie makofi. Kama mfalme mwingine angeingia na akapata kwamba Wayahudi sadaka ilitolewa,
Kawekwa muhuri.
na wakaambiwa popote watapatikana wauawe, hiyo sheria ingeendelea kufanya kazi. Wacha nikupatie ushuhuda. Nyumba yangu ya kwanza kujenga. Haleluya. Maana nimepata ushuhuda ngapi? 3 za uhai. Nikianza msingi, jirani yangu alikuwa anapiga paa. Mwambie jirani kuna uchawi. Wewe ambao unajifanya hata hakuna uchawi wewe, hata sitaki kukutukana. Mwambie kuna uchawi tena mkubwa. Haleluya. Ukicheza unanyang'anywa. Hii dunia lazima uwe na nguvu. Mwambie jirani kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukaakaa. Mwambie wacha kukaakaa hivyo. Mwambie kuwa na nguvu Bwana. Mwambie kikwenu sasa asikie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Inaweka msingi, mafundi wanachimba, jamaa anapiga paa. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unataka kuolewa, unaenda kutangaza kila mtu. Wewe nyamaza. Kazi umepata mtoto, mimba bado haijatubana ni changa, nyamazia. Usiambie hata babako wala mamako. Wataka kwenda Ulaya, unaenda kuporomesha kwa mama. Mama, unajua mimi naenda Ulaya. Wamama wengine si wamama. Makofi na vigelegele. Anti, unajua nini? Mimi naenda majuu wewe. Shetani ashindwe. Nyamazia mambo yako, mwambie jirani, nyamazia mambo yako. Unataka kujenga, nyamaza. Unataka kwenda outing, nyamaza. Unataka kwenda mahali gani, nyamaza. Tena nakwambia, ninakwambia na usimwambie mtu mwingine. Hata mimi pia wanasemaga zaidi. Na nitasikia imesikika kwa mtu mwingine tena. Siri ni yako. Mwambie jirani, siri ni yako bwana. Utanipenda siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeanza kujenga msingi. Jamaa, mimi ninajua tayari anapiga plasta anaingia.